KTN.
Tukisalia kwenye hayo, Rais William Ruto amesifia ushindi wa wagombea wa vyama vya ODM na UDA kwenye chaguzi ndogo zilizofanyika Alhamisi, akisema zinaonyesha namna sera za serikali pana zinavyoendelea kubadilisha maisha ya Wakenya. Agutu Rosa ana taarifa kamili.
Akizungumza katika eneo la Kamandura kwenye kaunti ya Kiambu wakati wa uzinduzi wa mradi wa barabara ya Mau Summit, Rais William Ruto amewataka viongozi wa upinzani kutafuta ajenda badala ya kuendeleza siasa za chuki, migawanyiko na kampeni za majina zisizokuwa na manufaa kwa Wakenya.
Mimi nataka niwaulize, si ndio? Unajua kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure. Wakikuja hapa mtawasikia ni watu hawana ajenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake, hakuna kitu kingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go.
Rais Ruto ametumia fursa hiyo kuwaonya viongozi hao dhidi ya kuendeleza siasa zisizokuwa na manufaa, akisema wakiendelea hivyo watashindwa asubuhi na mapema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ameongeza kwamba ajenda yao kuu ni kujadili maswala ya viongozi wenzao badala ya maswala yanayowakumba Wakenya.
We are discussing about the next generation. We are discussing about the people. You are discussing about leaders. We are discussing about the people. You are discussing about the next election. We are discussing about the next generation. There is a world of a difference between us and you. It is as different and as clear as day is from night. Nyinyi mnanielewa bwana? Sasa nishawaambia hawa jamaa, wakiendelea na hii tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea.
Vilevile Ruto amesema kwamba wananchi wameonyesha imani yao kwa vyama vya ODM na UDA baada ya ushindi wa chaguzi ndogo za jana.
Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda. Kama ni one term Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi.
Wakati huo huo, Ruto amesema Kenya itachukua takriban miaka 30 kufikia viwango vya mataifa yaliyoimarika, akisisitiza kwamba barabara zote alizoahidi katika hotuba yake bungeni siku chache zilizopita zitazinduliwa mwaka ujao. Agutu Rosa, KTN.